Lakini kama nilivyosema awali, tumeanza pia kupata ongezeko la idadi ya ndege zinazokuja. Wiki moja tu iliyopita, nianze na mfano wa karibu kabisa. Wiki moja tu iliyopita tumepokea ndege kutoka kampuni ya Eurowing. Kampuni ya Eurowing hii ni kampuni ya Ujerumani na ni moja kati ya ndege zilizopo kwenye lile kundi la Lufthansa. Kundi la Lufthansa ni Lufthansa hawa ni namba 2 kwa huduma za ndege barani Ulaya. Kwa hiyo ni kampuni kubwa na hawa Eurowing ni wanachama humo Lufthansa. Sasa wanapokuwa pamoja, manake ni kwamba kutoka kwenye makampuni yote yanayoshirikiana pale kwenye Lufthansa Group, abiria wanaweza kuletwa na ndege yoyote kutoka sehemu nyingine yoyote, kutoka Frankfurt wakaja moja kwa moja katika uwanja wetu wa ndege wa Kilimanjaro KIA, ambao pia unafanya kazi kubwa. Mnafahamu wote uwekezaji tuliofanya pale KIA. Sasa uwanja wetu umeanza kupokea ndege nyingi za moja kwa moja. Kwa hiyo kampuni ya Eurowing imeanza kuja KIA na wanaleta ndege kubwa aina ya Airbus 319 na Airbus 320. Watakuwa wanatumia kati ya hizo ndege mbili, na hizi ndege kwa mara moja inachukua abiria 302. Na hivi ninavyozungumza nanyi tayari ndege moja imeshatua hapa, na ndege hizi zitakuwa zinafanya safari mbili kwa wiki. Kwa matokeo yetu, matarajio yetu ni kwamba kutoka Eurowing tuna uhakika kama ndege itakuwa inajaa kupata watu, na watu wanaokuja Kilimanjaro kwa sehemu kubwa ni watalii. Tunapata watalii zaidi ya 600 kwa kila wiki. Sasa utapiga mwenyewe hesabu 600 kwa wiki, kwa mwezi wangapi, kwa mwaka wangapi. Kwa hiyo ni matokeo makubwa sana, na haya yote yanatokana na kutangaza vizuri utalii wetu na kuwavutia wawekezaji katika sekta hii ya utalii. Lakini kabla yake tulipata ndege kutoka Uswizi inaitwa Elsways ya Uswizi, ambayo pia imerejesha safari zake za moja kwa moja kutoka Zurich hadi uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA, na inafanya safari pia mbili kwa wiki, na yenyewe inabeba abiria wengi kama 314 hivi ndio uwezo wake. Kujaa ni kitu kingine, lakini uwezo wa ndege ndio huo, kwa maana kwamba kama itakuwa inaweza kujaza abiria, basi tunaweza kupata idadi kubwa hiyo ya watalii na wakaja mara mbili kwa wiki. Lakini habari njema kwenu ni kwamba kuna kampuni ya Turkish Airways. Kampuni ya Turkish Airlines ilisitisha safari zake za Kilimanjaro nadhani mwaka 2020 ilisitisha kwa sababu mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa corona. Lakini sasa nao wametangaza kurejesha safari zao. Turkish Airlines inaanza kufanya safari 4 za kupitia uwanja wa KIA kwa wiki. Turkish Airlines ni kampuni kubwa, wote mnafahamu, na inaleta abiria wengi na inaruka moja kwa moja kutoka Istanbul kuja nchini kwetu. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba hili nalo pia litatuongezea idadi kubwa ya watalii ambao watakuja nchini kwetu wakitua katika uwanja wetu wa KIA. Na hapa nipende kuipongeza sana kampuni ya kuendesha uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KADCO, ambayo inafanya kazi kubwa. Kwa sababu serikali pale tumewekeza fedha nyingi katika uwanja huu kwa ajili ya kuhakikisha unatoa huduma bora kwa wageni kama uwanja mmojawapo wa kimataifa. Sasa kama kungekuwa kuna management ya hovyo hovyo, maana yake tusingeweza kupata haya matokeo makubwa. Lakini KADCO wanafanya kazi nzuri, wageni wengi wanaotua pale wote mnaona wanapata mapokezi mazuri, wanawekewa mpaka ngoma za Wamasai, wanakuja kucheza pale na burudani mbalimbali, wanapewa zawadi. Ni kazi nzuri ambayo inachangia kuvutia watalii wengi kuja nchini kwetu, lakini pia kutumia uwanja wetu wa KIA ambao kama nilivyosema serikali imewekeza pale takriban shilingi bilioni 87 kwa ajili ya kuboresha. Tumeboresha ile njia ya kutembea ndege kwenda kupaki, lakini pia jengo la abiria pale. Jengo letu lilikuwa na uwezo wa kuhudumia abiria kama 500,000 kwa mwaka, lakini baada ya uwekezaji ambao umefanywa na serikali, sasa hivi uwanja wetu wa Kilimanjaro KIA una uwezo wa kuhudumia abiria 1,200,000 kwa mwaka. Kwa hivyo idadi hii kubwa ya watalii inayokuja pia na miundombinu yetu tumeiweka vizuri, ambayo pia inaweza kuwahudumia wateja vizuri. Lakini pia kwenye uwanja huu wa ndege wa Kilimanjaro miruko ya ndege nayo imeongezeka sana. Yaani hivi ninavyozungumza nanyi mpaka kichwa kinaumwa, tunahisi tunaweza tukaelemewa wakati wowote, kwa sababu mpaka mwisho wa Juni tulikuwa tunapata miruko kama 134 hivi kwa siku. Lakini hivi ninavyozungumza nanyi katika siku hizi ngapi tu za mwezi Juni, leo ni tarehe ngapi? 12. Katika hizi siku 12 miruko imeshafika mpaka 178 kwa siku. Na inawezekana leo kukawa na miruko zaidi ya 178. Kwa hiyo kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana. Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu sehemu kubwa ya watu wanaotumia huduma hizi ni watalii.
Na watalii hawa tunavyozungumza ndio kama hivyo nilivyowatajia hayo madola ambayo tunayapata kutokana na wao kuja kwenye nchi yetu. Kwa hivyo tunategemea mambo makubwa baada ya uzinduzi wa Royal Tour na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya.
Eh?